Wa Supa TV, mechi imemalizika,
Analilia nini?
Mtoto analilia jeshi,
nipo na Kigelegele hapa ambaye anaonekana ana furaha ya kutosha baada ya ushindi aliopata Yanga siku ya leo. Kigelegele, mambo vipi?
Mtoto analilia nini?
mtoto analilia jeshi,
Mtoto analilia jeshi. Mtoto analilia nini?
mtoto analilia jeshi,
Mtoto analilia jeshi. Analegea legea legea mlima taupanda.
analegea legea legea mlima taupanda,
Analegea legea legea mlima taupanda.
analegea legea legea mlima taupanda.
Mtoto analilia nini? Mtoto analilia jeshi.
Analilia jeshi, mtoto analia
Mtoto analilia nini? Analegea legea legea mlima taupanda.
analegea legea legea.
Wewe Masau Bwire unalilia jeshi. We tumekuacha uone mwenyewe mlima wa Yanga utaupanda. There is no no no. Kiko wapi sasa? Tikisa papasa kung'uta.
Mchezo wa leo unamzungumzia vipi TK Master?
Oh.
Amefanya first impression siku ya kwanza.
Kwanza mimi niseme kwamba namshukuru sana mwalimu kumwamini ndugu yetu kipenzi cha wanayanga, Turbo mashine gani, kipima umri cha watu, Tuisila Kisinda mashine gani. Yes, mimi niseme tumemwona mpira. Unajua mechi ya leo watu wasijaji kutokana na idadi ya magoli tuliyopata. Unapokwenda uwanjani unakwenda kutafuta pointi 3. Hayo mengine ya ziada, you know what I'm saying. Wale wanaotamba sijui wamepata magoli 20 10 na ngapi, tukikutana nao sisi tunawashona. Kwa hiyo kila mmoja ashinde mechi zake. We are happy, tuko makini, tuko vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu Tuisila Kisinda, you are so welcome. Tunakubali, tunakuelewa, tunaielewa kazi yako. Umecheza vizuri. Hawa Ruvu Shooting ndio hivyo tu, walikuwa wamekamia kamia, walikuja kwa ajili ya kutafuta sare. Ndio maana walikuwa wanakaa 20 nyuma. Kule mbele wanakipata kinafasi kidogo ndio wanakimbia kimbia, lakini wanacheza kwa uoga tu. Sisi Young Africans tunajivunia kuwa na mwalimu mzuri, anausoma mchezo. Tumekwenda kipindi cha kwanza bila sufuri ni sufuri. But kwa elimu aliyojaliwa mwalimu wetu ya mpira ya soka, alikwenda pale kafanya mabadiliko mawili matatu, mwisho wa siku tumepata magoli mawili, na wenzetu wakapata lile moja, sio mbaya. Aliyekula kala japo kaonja, wahenga waliwaza kanena kakubalika, aliyekula kala japo kaonja, kikubwa pointi 3. We say thank you Lord.
Nyie kama mashabiki mnajiandaa vipi kuelekea katika tarehe 8 ambapo mnamkaribisha Al Hilal katika uwanja wa Lupaso?
Mimi nikwambie tu sasa hivi sisi kama mashabiki tumejiandaa vizuri na hamasa ni kubwa. Yes, kwa kila mmoja kwa uwezo wake, kwa hali yake. Kama kuna mashabiki ambao anaweza kuwasapoti mashabiki ambao hawana uwezo wa kukata tiketi kuja kwenye mechi ya siku hiyo, viingilio 3,000, 10,000, 15,000. Ina maana kama kweli kuna mtu kweli anaikosa hata 3,000 ile. Kwa mimi cha kusema kwamba kwa mashabiki ambao, na hii ni hamasa ambayo ipo, tunaendelea nayo. Tayari kuna watu ambao wanaangalia, walipia watu ambao hawana uwezo wa kulipa ile kujilipia tiketi, ilengo na nia kujaza uwanja. Maana wale watu wale wa Hilali, sijui Hilali wana tabia, yani wao wanakuja hapa watafute sala wapate goli moja, alafu ukienda kule kwao hakuna wanachokicheza zaidi ya fujo tu, vurugu, mibomu minini, mifataki nini, kutiana tu pressure. Lakini sisi tuseme kwamba tumeshawasoma, tuko vizuri, na ndio maana leo tulivyokuwa tunacheza hatujacheza kuonyesha mbinu. Mwalimu amebunu mbinu ambayo haiwezekani atoe ujuzi wake wote kuelekea kwenye mechi ya klabu bingwa. Walikuja, walikuwa Kongo, wamechezea goli 3. Habari zao tunazo, taarifa zao tunazo, na hawajacheza na ile TP Mazembe yenyewe tunaoijua. Habari ndio mimi ndio nakumenyea. Wamecheza tu na wale second, unajua yani wanaoanza kipindi cha pili ndio wamecheza na wale wamewanywa goli 3. Haya, wanakuja hapa waje wacheze na Yanga. Sisi tunasema tutawakalisha mwana Yanga ulipo, be happy, be comfortable. We are going to kuhakikisha tunawatoa hawa hili Hilali. Tumedhamiria, tuna nia ya kuingia group stage. Unaambiwa hata wahenga walisema biashara imani na vya kuuza unavyo. Na sisi sasa hivi ni kwamba tuna imani na wachezaji pia tunao. Kwa hiyo so mimi na imani tunakwenda kushinda mechi ya hapa nyumbani, tunawapiga hata goli hizo tutakazojaliwa na Allah. You know, uwezo tunao, wachezaji tunao. Yote kwa yote, usijaji matokeo ya leo ukalinganisha na hili Hilali. Love you so much guys. I love you Yanga. There's no any team can compare with Young Africans. You know see me, you won't see me.
Asante sana Kigelegele.
Me, you know see me.
Huyo ndo Kigelegele bwana, mtazamaji wa Supa TV anakwambia kwamba tukutane siku ya tarehe 8, burudani ya wananchi inaendelea siku hiyo. Mnatakiwa kujitokeza kukata ticket, ni shilingi 3,000 tu. Unaweza kuja hapa kumuona Aziz Ki, Diarra, mchezaji yoyote wa Young Africans. Tukutane tarehe 8 kwa burudani zaidi kutoka kwa wananchi.